Na kuzidi kushangilia kwa wokovu tulioupata kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia maandiko matakatifu yanatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu, ile sura ya 24. Sura ya 24 tutasoma mstari wa 13 mpaka 33. Mstari wa 13 mpaka wa 33. Nami nawatangulia katika Utatu Mtakatifu. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotokea humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii na mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitustusha, walikwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, wakaona hivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu Yesu mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakasema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Wakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ya maandiko jinsi ambavyo watu wawili, mmoja aliitwa Kleopa jina lake, walikuwa wamekuja Yerusalemu kwa ajili ya Pasaka, lakini walipokuwa wakiishi ni Emau, kijiji kimoja kinaitwa Emau, kilikuwa umbali kama maili 8 kutoka Yerusalemu. Sasa hawa watu wawili walikuwepo Yerusalemu na kuona matukio yote ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyoshtakiwa, jinsi alivyohukumiwa na jinsi alivyouawa. Walikuwepo pale Yerusalemu. Sasa baada ya hayo matukio, siku ya Pasaka ambayo ilikuwa jana, hawa watu wakaamua sasa kurudi kijijini kwao Emau. Sasa wakati wanaenda kijijini kwao Emau, walikuwa wanasimuliana wao kwa wao habari za Yesu Kristo, jinsi alivyouawa, kwa nini aliuawa. Wanasimuliana, wanaulizana, wanajadiliana. Bwana Yesu asifiwe. Wanajadiliana matendo ambayo Yesu Kristo alitendewa. Alafu katika kujadiliana kwao huko, ghafla mtu mmoja mgeni akaambatana nao, akawauliza, mambo gani haya mnayoongea? Bwana Yesu asifiwe. Mambo gani haya mnayoongea? Sasa mtu mmoja kati yao wale wawili wale anaitwa Kleopa, huku wakiwa wamekunja nyuso zao, wakamgeukia Yesu akamuuliza, je, wewe u mgeni peke yako katika mji huu wa Yerusalemu hata hukuweza kuyasikia yaliyotukia? Sema, mambo gani hayo yaliyotukia? Bwana Yesu asifiwe. Mambo gani hayo yaliyotukia? Akazidi kuongea Kleopa, mambo ya Yesu Kristo, mtu ambaye tulimwamini kwamba huyo ndiye atakuwa mkombozi wa Waisraeli. Ujue kuwa mkombozi wa Waisraeli katika taifa la Israeli wakati huo lilikuwa linatawaliwa na Warumi. Kwa hiyo walikuwa wanatarajia kwamba Yesu Kristo atawatoa kutoka mikononi mwa utawala wa Warumi. Sema sasa, huyo mtu ambaye tulikuwa tunamtarajia kwamba ni mkombozi wa Israeli, watu wa kwetu, watawala wetu wamemshtaki na kumuua. Baada ya kumshtaki na kumuua, kama kawaida mtu aliyekufa jana siku, Yesu akawa amewekwa kaburini na jiwe kubwa limewekwa pale mlangoni. Sasa wakawa wanazidi kumsimulia huyo mgeni wao, lakini leo asubuhi tunasitushwa, tumeshangaa, miongoni mwa wanawake wameenda kaburini, wamesema jiwe limebingirishwa na huyo mtu ameondoshwa pale, hayupo. Na huyo mtu ameondoshwa pale, hayupo. Basi waliporudi hawa wanawake kutusimulia, miongoni mwetu watu wakaondoka. Sasa miongoni mwa walioondoka kwenda kule alikuwa ni Petro na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Miongoni mwetu na wenyewe walienda, wameshuhudia ya kwamba ni kweli Yesu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari ambazo wale wasafiri wawili ambao sio maarufu katika wanafunzi wa Yesu, lakini walikuwa waamini, wanamwamini Yesu Kristo, japokuwa hawakuwa wanafunzi wa Yesu, japokuwa walikuwa wanafunzi wa Yesu, walikuwa wanamwamini. Sasa baada ya kumsimulia hayo huyu mgeni wao huyu wanaotembea pamoja nao, ndipo akawaambia, enyi watu msioamini, enyi watu msioelewa. Tuangalie huo mstari halafu ndio tuone maana yake. Ukisoma ule mstari wa 28, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito kuamini yote yaliyosemwa waliosema manabii.
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso hayo na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma huo mstari huo, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito kuamini, akianzia habari za Musa, akianzia habari za Musa. Sasa ndipo tunarudi habari za Musa ni kwanza kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Habari za Musa ni kwanza kitabu cha Mwanzo. Sasa katika kitabu cha Mwanzo kule tunakuta jinsi Mungu alivyoumba mbingu na nchi, jinsi alivyoumba vitu vyote tunavyoona na tusivyoviona. Mungu aliumba, akaukamilisha ulimwengu, ndipo akamuumba na binadamu, akamweka katika bustani ya Edeni ili aitunze. Mule akamuumba na mwenzie ambaye alikuwa ni Hawa. Hawa wakawa wawili katika bustani ya Edeni. Lakini Adamu na Hawa walikosa kwa kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe pamoja. Adamu na Hawa walikosa kwa kutenda dhambi, dhambi ya kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hili utalikuta katika Mwanzo 2:17 na 3 mpaka 1 mpaka 6. Walipokula hayo matunda, Mungu aliona, walipokula tu hayo matunda, Mungu alipokuja katikati yao na kuwauliza, Adamu uko wapi? Wakaanza kuhojiana na Mungu. Mungu pale akaadhibu wanadamu kwa kosa la kula tunda la mti. Mungu aliona dhambi aliyoitenda mwanadamu ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliona dhambi aliyoitenda mwanadamu ni kubwa mno. Baada ya kuiona hiyo dhambi ambayo inamwandama mwanadamu, mwenye kusoma unaweza kwenda kusoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 32, imeeleza mambo mengi baada dhambi za mwanadamu jinsi zilivyo. Mungu alipoona dhambi ya mwanadamu ni kubwa. Alafu pia unaweza kusoma kitabu cha Galatia 5:19 mpaka 21. Dhambi ni nyingi mno aliziona Mungu, dhambi nyingi za uasherati, za uuaji, za fitina, za wivu. Lakini dhambi iliyo kubwa ambayo Mungu aliona ni ya kuabudu sanamu, kwamba itakuwepo watu wataabudu sanamu. Kwa hiyo Mungu alipoona dhambi hizi zimezidi sana, ndipo Mungu akaweka mpango wa kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaweka mpango wa kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye dhambi. Ukisoma Mwanzo 3:15, hiyo tusome Mwanzo 3:15. Aliyepata anaweza kusoma Mwanzo 3:15. Sema mama.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake; huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema sasa nitaweka uadui kati yako na uzao wako, uzao wa shetani na uzao wa Mungu, na uzao wa mwanamke anayemwongelea hapa, anayesema kati yako na uzao wako. Uzao wa mwanamke ambao anaongelea hapa ni kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa anawafunulia hao wasafiri wawili wanaokwenda Emau kwamba toka mwanzo huko Mungu alipoona dhambi imeingia ulimwenguni, Mungu akaamua Kuleta mpango wa ukombozi. Mungu alileta mpango wa ukombozi kwa mwanadamu taratibu. Ulimwengu ukaendelea kuishi, ulimwengu ukaendelea kuwa na dhambi mno, dhambi zikawa zinazidi katika ulimwengu. Mungu baada ya kuona dhambi zimezidi mno ulimwengu, Mungu akaiharibu dunia na gharika. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe pamoja. Lengo ni yale ambayo Yesu aliwasimulia wale wasafiri wawili, tuyaelewe machache. Wale wasafiri wawili wanaokwenda Emau, akawaambia, enyi msioelewa, mambo ambayo yaliandikwa na Musa na manabii yanamhusu yeye, lakini alikuwa bado hajajifunua kwao kwamba yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alipoona dhambi zimezidi ulimwenguni, Mungu aliangamiza ulimwengu na gharika. Alipoangamiza ulimwengu na gharika, ni Nuhu tu na familia yake ndio walipona. Baada ya Nuhu kupona yeye na familia yake, ulimwengu ukaanza kuongezeka. Lakini jinsi ulimwengu ulipokuwa ukiongezeka, ndivyo maovu yalipokuwa yakizidi. Baada hapo Mungu akaona sasa ulimwengu maovu yanazidi, ndipo akatafuta njia nyingine imara ya kuwaokoa mwanadamu kutoka kwenye dhambi ambazo mwanadamu anazitenda. Na njia hii tutaisoma katika Mwanzo 12:1-3. Mungu alimwagiza Abrahamu, akaona Mungu atenge mtu, atenge taifa ambalo litakuwa kielelezo cha utakatifu, ambalo litakuwa hilo taifa ndimo atakamotokea Mwokozi wetu Yesu Kristo, ili Mungu aweze kuwaokoa wanadamu kutoka dhambini. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akamwambia Ibrahimu, akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi ya baba yako na mama yako, uende katika nchi ambayo nitakuonyesha. Basi Abrahamu akatoka katika nchi ya Harani, nchi ambayo alikuwa anakaa na baba yake Tera, akaenda katika nchi ya Kanaani. Alipofika katika nchi ya Kanaani, Abrahamu alistawi, alistawi akatajirika. Lakini katika kizazi chake huyu Abrahamu, kizazi chake ambayo ilikuwa ni Isaka na Yakobo, kizazi chake cha tatu ambapo ni Yakobo, huyu alishuka kwenda katika nchi ya Misri. Baada ya kushuka kwenda katika nchi ya Misri, huko wakaanza kuteseka, wakaanza kutumikisha, wakawa duni mno. Sasa baada ya kuwa duni, Mungu akaanza kuwatoa kutoka katika nchi ya Misri kwa mpango wake ulio kamili. Akamtuma Musa kuwatoa Wanaisraeli katika nchi ya Misri. Musa akafanikiwa kuwatoa Wanaisraeli katika nchi ya Misri, lakini kwa hatua nyingi, kwa mapigo kama karibuni mapigo 10 ambayo Mungu aliyatenda juu ya Farao. Basi Wanaisraeli walipotoka katika nchi ya Misri kuelekea Kanaani, hawa watu walikuwa tayari wameingia kuabudu miungu mingine, waliabudu miungu mingine. Sasa Mungu, hiyo dhambi iliwepo toka mwanzo, aliiona hiyo. Mwanadamu wa kwanza alipotenda tu dhambi, dhambi zote zikafunuliwa mbele za Mungu ambazo mwanadamu akapitia. Sasa jinsi gani ya kumwokoa mwanadamu ndio mpango huu wa Mungu kupitia taifa teule la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwatoa katika nchi ya Kanaani, hawa watu walisafiri, lakini wakawa wanatenda dhambi. Baada ya kutenda dhambi, Mungu akaleta, akamwambia Musa, hawa watu wanatenda dhambi. Mungu akaleta nyoka za moto zikawa zinawauma Wanaisraeli katika jangwani humo, zinawauma wanakufa wengi. Sasa katika kuangamia kwao wakaanza kumlilia Mungu awahurumie, awasamehe. Mungu alipoona kwamba wanaanza kutafuta toba ya kumlilia awasamehe, sasa Mungu akatafuta njia ili hawa watu wawe na kumbukumbu ya kujutia dhambi zao. Akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, fimbo ya shaba.
Uisimamishe. Kila mtu atakayeiangalia hiyo fimbo ya shaba, akiangalia kwa imani, atakapokuwa anaumwa na nyoka atapona. Mungu anajenga imani ya kumtumainia yeye kupitia fimbo ya shaba. Baada ya hapo, Wana Israeli walipokuwa wakiumwa na nyoka, walipokuwa wakiangalia fimbo tu, mtu alikuwa anapona. Anajenga imani ya mtu kuamini, badala ya kuangalia vitu vingine, kumtegemea Mungu, kuamini amri inayotolewa. Basi Wana Israeli walipokuwa wakiangalia fimbo, walipokuwa wakiangalia fimbo ambayo imeinuliwa na Musa, walikuwa wanapona. Sasa Yesu akaendelea kuwafunulia yale yaliyokuwa yanamuhusu, maana kuinuliwa, kuwekwa kwa fimbo ya shaba ni alama ya msalaba, iko mbele. Mungu anawaonyesha Wanaisraeli ambacho kitakuwepo mbele. Lakini ukisoma zaidi, naomba mtu ukasome 11, Isaya 11:1, alafu mtu mwingine naomba tusome Isaya 52:13, 15. Hilo naomba tusome Isaya 52:13, 15. Haya ninayoyaongea ndiyo mambo ambayo Yesu alikuwa anawafunulia hawa watu, anawasimulia mambo yaliyokuwepo toka mwanzo, toka Musa, manabii mbalimbali waliokuja, manabii mbalimbali waliokuja waliongelea habari za Yesu. 52, Isaya 52:13, 15. Moja twende haraka kidogo.
Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana, kama vile wengi walivyomstajabia. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yoyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Ndivyo atakavyowasikitisha mataifa mengi, na wafalme watamfungia vinywa vyao, maana mambo wasiyoambiwa watayaona, na mambo wasiyoyasikia watayafahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Isaya 52, anaongelea habari ambayo Yesu yatakuja kumpata, lakini anaongelea, hamtaji kwamba ni Yesu Kristo, lakini anaongelea habari ambazo Yesu zitampata. Isaya anaongelea mambo ambayo Yesu yatampata. Ni hivyo hivyo ukisoma Isaya 53 ule mstari wa 2 mpaka wa 5 ambao unaongelea kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kuchubuliwa kwake sisi tumeweka huru. Haya mambo yanaongelewa kabla ya Yesu hajazaliwa, lakini anaongelea matukio ambayo Yesu yatakuja kumpata. Na huyu Musa aliongelea, aliwaambia Wanaisraeli kwamba ukisoma Kumbukumbu 18:15 ambayo inasema Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii kati ya ndugu zako, muje muamini huyo nabii. Musa anawaambia wana wa Israeli kwamba Mungu atakuja kuwaondokeshea nabii kati yao waje wamwamini huyo. Sasa Musa alikuwa anaongelea habari za ujio wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa anaongelea habari za ujio wa Yesu Kristo. Naomba tusome tena Zekaria 12:10. Zekaria 12:10. Nani amepata? Basi nimepata mimi. Zekaria 12:10 inasema hivi: nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanaye wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake, kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Inaongelewa mambo ya kumwombolezea. Zekaria anaongelea mambo ambayo Yesu yatakuja kumpata. Bwana Yesu asifiwe. Zekaria anaongelea mambo ambayo Yesu yatakuja kumpata. Hawa ni manabii waliongea habari za Yesu Kristo, mateso mbalimbali ambayo Yesu Kristo yatakuja kumpata yalisimuliwa kabla ya Yesu hajatesekwa, kabla ya Yesu hajazaliwa, kabla ya Yesu kusulubiwa msalabani. Mambo yote yaliongelewa, yameandikwa katika vitabu vya manabii. Sasa Yesu Kristo alikuwa anawafunulia hao wapate kuyaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wapate kuyaelewa. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yamesimuliwa kabla ya Yesu hajateseka, kabla ya Yesu hajashikwa, mambo yalikuwa yameongelewa. Lakini watu tulikuwa tuna mioyo migumu ya kulielewa neno la Mungu. Hata kama tukilielewa neno la Mungu, kulitendea kazi inavyopaswa, nako inakuwa sisi kwetu ni vigumu. Maana mpaka saa hizi watu tunahubiriwa habari za Yesu Kristo, habari za wokovu, lakini bado sisi watu tunaendelea kutenda dhambi, japokuwa tunasikia habari za maangamizi ya dhambi. Unaweza ukawa unasikia lakini bado unayatenda yale yale. Unaweza ukawa unasikia lakini bado ukawa na wasiwasi. Maana hata manabii waliopita, hata wahubiri waliopita, yaliwatukia hayo habari za maisha ya kutokumwelewa Yesu. Miongoni mwao alikuwa Yohana Mbatizaji. Huyu Yohana Mbatizaji alihubiri sana habari za Yesu kwamba huyu ndiyo aliyenenwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kwamba ndiyo aliyenenwa, watu wapate kumfuata, watu wapate kumsikia Yesu Kristo. Yohana aliponena habari za Yesu Kristo, watu wakaokoka, watu wakaanza kulifuata neno la Mungu. Sasa Yesu alipoanza kuyatenda mambo ya ajabu, Yesu alipoanza kuponya watu, Yesu alipoanza kufufua watu, Yesu alipoanza kuleta usalama, amani, kipindi hicho Yohana alikuwa amefungwa, yuko gerezani. Alipoyasikia mambo mema ambayo Yohana anayatenda, Yohana naye akawa miongoni mwa watu wasioamini. Akawatuma wanafunzi wake, kamuulizeni huyu, yeye ndiye ajaye au tumtarajie mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yohana anawatuma wanafunzi wake wakati yeye mwenyewe alimshuhudia kwamba huyu ndiye mwana kondoo aichukuaye dhambi ya dunia. Sasa iweje tena Yohana awatume wanafunzi wake? Iweje? Katika ulimwengu nguvu ya shetani ipo, nguvu ya shetani ipo, na tusipokuwa na Yesu, hakika tutaangamia. Lakini kwa kuwa Mungu aliweka mpango kamili kupitia Yesu Kristo, huko ndiko ukombozi uliko. Hakuna njia nyingine yoyote ya mwanadamu kushinda dhambi bila kumpokea Yesu Kristo, bila kukiri matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bila kukiri matendo ya Yesu Kristo hakuna wokovu kwa mwanadamu utakaopatikana. Ndio maana Yesu Kristo akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa na manabii.
Haikumpasa Kristo mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Mateso mbalimbali manabii walisema, walikuwa wanasema kabla hayajatokea. Yesu amekuja kuteseka, amekuja kusulubiwa, amekuja kufufuka. Watu walikuwa bado hawakumbuki maandiko. Sasa Yesu alipowafunulia maandiko, akawafunulia maandiko. Baada ya kuwafunulia maandiko, ndipo akakaribia chakulani pamoja nao. Alipomega mkate na kunyosha mikono yake kubariki ile mikate, ndipo wale wanafunzi wawili wakaona alama za misumari, ndipo wakafunuliwa kuweza kumfahamu kwamba ndiye ambaye tulikuwa tunamsimulia. Sasa wakaulizana, kwa nini mioyo yetu haikuwaka? Kwa nini mioyo yetu haikuwaka njiani wakati anatufunulia habari za manabii, habari za maandiko ambao manabii mbalimbali walisema kuhusu yeye, walisema kuhusu Yesu Kristo? Sasa kwa nini mioyo yetu haikuweza kufahamu kwamba huyu ndiye? Hapo hapo hawa wanafunzi wakainuka kurudi kwenda Yerusalemu ili kwenda kupeleka taarifa sasa kwamba jamani, ni kweli Yesu amefufuka. Haleluya! Ili warudi Yerusalemu kwenda kuambia wenzao kwamba ni kweli Yesu amefufuka, ni kweli hao wanawake wamekutana na Yesu, maana hata sisi tumemuona, hata sisi tumemuona. Walirudi kwenda kushuhudia Yerusalemu habari za Yesu Kristo. Na sisi tumesherehekea Pasaka jana, habari za Yesu Kristo. Masikioni mwetu neno la wokovu lipo daima miongoni mwetu, tunasikia neno la wokovu. Habari ya dhambi ambazo zimeorodheshwa kama nilivyokuambia, kasome dhambi. Ziko dhambi mbalimbali, lakini dhambi kubwa ya Wanaisraeli ilikuwa ni kuabudu miungu mingine. Ni dhambi nyingi, kasome Galatia hiyo niliyokutajia 5:22, 19 mpaka 22. Dhambi nyingi mno ambazo sisi Yesu Kristo alitufia kwa ajili ya dhambi hizi. Na huu ulikuwa ni mpango wa Mungu, Yesu Kristo aje afe ili akifa kiwe kielelezo kwa watu, kwa sababu Yesu Kristo aliishi miongoni mwetu, na alipoishi miongoni mwetu neno la Mungu linasema hakutenda dhambi hata moja mpaka kifo cha msalabani. Anakufa msalabani, napo Yesu Kristo hakutenda dhambi, bali akazidi kutuombea sema, Mungu wasamehe, hawajui watendalo, hawajui watendalo, Mungu wasamehe. Tunapotenda dhambi mbalimbali, tunapoasi amri za Mungu na kuenenda kinyume na sheria na maagizo ya Mungu, hivi hatujui kwamba tunatenda dhambi? Hatujui kwamba tunamkasirisha Mungu? Mungu alimtoa mwanaye wa pekee atufie ili tuepukane na maovu mbalimbali. Tunaposherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, basi tubadilike mienendo yetu, tubadilike mienendo yetu iwe mitakatifu, mienendo yetu iachane na dhambi, tubadilike mioyo yetu ya kujihukumu mara kwa mara. Kwa nini ujihukumu? Kujihukumu kwetu, mtu unapotenda dhambi unakosa katika nafsi yako, unakosa katika nafsi yako, unajiletea kutokuwa na amani, unajiletea kutokuwa na amani, kutokuwa na furaha tunapotenda. Sasa haya Yesu alitufia ili tuipate furaha, basi Mwangalie yeye jinsi alivyoishi. Tutafakari mno msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tutafakari mno kama wana wa Israeli walivyojenga imani yake ilipoinuliwa nyoka ya shaba jangwani. Nyoka ya shaba jangwani ilipokuwa imeinuliwa, walipokuwa wakiangalia kama nauma na nyoka alikuwa anatoka. Imani ilijengeka juu ya nyoka ya shaba. Na sisi imani yetu ijengeke tunapotazama kiroho msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Imani yetu ijengeke tunapotazama msalaba na ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kufa, jinsi alivyofufuka. Tuyatafakari sana haya, tutafakari sana msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ijengeke mioyoni mwetu. Kisha jengeka mioyoni mwetu, basi Mungu wetu anayetupa amani, anayetupa ufahamu, atatujalia maisha yapasayo kuyaishi, atatujalia maisha yapasayo kuyaishi, lakini ni kupitia msalaba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru ni asubuhi njema. Tunalitukuza jina lako Mungu, unapotujalia Bwana kutafakari kwa machache Mungu maandiko yako matakatifu yalinenwa toka mwanzo Adamu na Hawa walipofanya dhambi. Mpango wako Mungu jinsi ulivyokuwa wa kumkomboa mwanadamu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru jinsi tupendavyo Bwana. Nasi mikononi mwako Mungu tunajiachia tukiomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.